Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku bana ametuletea taarifa hapa kwamba Diamond bana sasa hivi kalazwa, hali ni mbaya, mambo hayaeleweki, sijui ni nini au kwa sababu ya ngoma ya Diamond Platnumz kuzidiwa na ya Alikiba Jealous ndani ya masaa 12 kafikisha views milioni 1, lakini ya Diamond ilikuwa na masaa 13 ndio kafikisha 1 million. Kwa hiyo Mwijaku yeye amekuja kuandika akisema kwamba pray for kwamba tumuombee bana, tumuombee jamaa, hali sio nzuri, hali sio nzuri, Mwambino na hali mbaya, huenda anaumwa au sijui ni nini, lakini yeye anasema kwamba tumuombee, hali sio nzuri Mwambino. Mwijaku ni mtu ambaye huwa anafurahia sana anguko la Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anafurahia akimwona Diamond kafeli, akafika sehemu mambo yamebumps, anaona kwamba ya sasa hapa kwangu ni furaha kubwa sana. Amekuja kuandika ujumbe na kusema kwamba maskini Mwambino jamani, aliye karibu naye ampokonye simu, anatupigia simu hovyo hovyo. Kwa maana yake Diamond sasa hivi anawapigia simu kina Mwijaku hovyo hovyo, maana kasha paniki, anapiga simu hovyo hovyo. Lakini anasema kwamba hatimaye kalukwa na akili usiku huu, asanteni, asante Dr. Ignatius, huenda anaweza kukaa sawa. Unaona, kwa anasema kwamba maskini Mwambino jamani, aliye karibu naye ampokonye simu, maana anatupigia simu ovyo ovyo. Maana yake Diamond Platnumz anapiga simu kwa kina Mwijaku ovyo ovyo. Akasema kwamba hashtag Mwambino hatimaye kalukwa na akili usiku huu, asante Dr. Ignatius, kwamba akapewa taarifa nayo Dr. Diamond kalukwa na akili. Sasa baada ya kusema hivyo, naona huyu hapa comment za watu ni nyingi, watu kila mtu anaongea la kwake. Hapa anasema kwamba mi bongo na ama na yeye katumia robot milioni 1 sasa hivi du haya. Anasema kwamba masaa 12 views milioni 1, Mwambino hoi, amkeni amkeni, mfalme kavunja rekodi, Diamond kalukwa na akili huko. Wanasema kwamba King Kiba ameumaliza mchezo, sasa tungoje balaa zingine, in 6 hours tutakuwa na 1M, upande wa pili watapata mhaho. Baba Levo utaambia nini walimwengu? Wanasema kwamba asante Kiba, 1 million ndani ya masaa 12. Yule limbukeni kelele moja kila siku anajifanya ndio msanii mkubwa. Jila zimekuja kumnyosha na amenyoka kweli. WCB na nyinyi mkabusti au mkanunue maroboti ya kuweza kumshusha King Kiba. Unasema kwamba katumia nguvu kubwa, lakini bro King Kiba kaja mara moja tu, hajatoa hata promotion ya ngoma hajafanya, lakini ndo hivyo kamkalisha. Wanasema kwamba huyu Alikiba ni moto wa kuotea mbali, mambo ni moto sana. Wanasema kwamba kaka tayari acha ujinga, tayari umeshakuwa sawa na hali ya hewa inadhuru, hali ya hewa inazurura tu, wametoka wodini, acha uzushi. Wanasema kwamba ukiangalia trending ipo namba 8, halafu eti na views milioni 1 ndani ya masaa 12. Harmonize, acha kumfundisha mwenzako upuuzi kama huo. Haya yote umeyataka mwenyewe Harmonize. Haya sisi yetu macho. Wanasema kwamba kuna nini tena jamani, mbona mimi sielewi jamani. Anasema kwamba kumekucha. Wanasema kwamba yani siku Sadala akitoa nyimbo lazima ataingiza roboti ndani yake, masaa 3 atapiga milioni 1. Mimi nawaambieni mtanikumbuka hii comment, naombeni muitunze. Mmemcheka lakini anakuja kualipua siku akija kutoa ngoma nyingine mpya. Kwa na mimi Diamond kwamba atakuwa anajisikia vibaya sana, na Mwijaku anasema kwamba Diamond kalazwa, anakurupuka, anawapigia simu kila muda kila wakati. Kwa hiyo aliye karibu na Diamond amnyang'anye simu, kwa sababu jamaa kama vile kapaniki fulani hivi, haelewi kinachoendelea ni kipi huko YouTube. Huyu hapa anakuja kusema kwamba jamani, mbona mnamwandama sana Diamond? Au ndo kichwa au ndo habari ya mjini? Wanasema kwamba hadi jamaa yenu amemfundisha jinsi ya kununua views, dunia inaenda kasi kweli aisee. Wanasema kwamba King Kiba mambo ni moto. Anasema TRA wampole simu Diamond Platnumz, maana anapiga piga simu sana ovyo ovyo kule, anahisi kaonewa. Wanasema kwamba hii 1 million views kwa saa 12, hii nchi ni nzito sana. Tunasema sisi wataalamu wa betting tunasema boys team to score au GG. Wanasema kwamba mwenzenu ana rekodi ya 1 million ndani ya masaa 8, nyie ndio mnarukwa na akili, alafu serious Mondi anawamaliza taratibu sana. Anasema kwamba alafu anaikana Rolls Royce yake kwamba haijaenda garage. Mwacheni hizo mambo zenu basi. Anasema kwamba mimi na matangazo.
Wanasema kwamba anauza sijui nini. Wanasema kwamba mmepewa neno kaeni kimya. Wanasema kwamba mtasema robot, lakini ndo hivyo. King Kiba karudi kwenye nafasi yake. Alikiba ndo king wa Tanzania, kaeni kwa kutulia. Wanasema kwamba ha ha ha, mwambie the magician super fantastic and black King Kiba is in town, asivi mtanyoka. Wanasema kwamba kimeumana huko YouTube, mambo ni mazito sana. Anasema kwa jamani, Diamond hawezi kwa moto Alikiba. Alikiba ni habari nyingine. Wanasema kwamba bongo sihami ng'o, Sadala akizidiwa maumivu akachome sindano ya corona ili akili mkae sawa. Wanasema kwamba mwambieni Kiba wenu akubusti awachie kina Hamo hizo mambo, awachie wadogo zake, lakini yeye anajiforce mambo ya kijinga ambayo sio mazuri. Kwa hiyo bora atumie tu awe mstaarabu, aache mambo ya kuforce. Wanasema kwamba Mwijaku Alikiba kaua hatari sana walai, mpaka ninalia kwa furaha. Wanasema kwamba kumbe na wewe Mwijaku huna content, elimu yako haikusaidii kitu chochote. 1 million ndani ya masaa 12, alafu trending namba 8 na likes ndo hizo zipo chini ya Diamond Platnumz, alafu namsifia. Acheni upuzi nyie. Wanasema kwamba mnajitekenya alafu mnacheka wenyewe. Alikiba ashaye kusema hicho kitu alafu naye mwenyewe kaja kukifanya. Unasema kwamba wewe Fara ndo unasema una D mbili. Wanasema watu wana mambo ya ajabu, wanaandika matusi. Wanasema kwamba unakera kama nini. Wanasema kwamba ngoma yenyewe viewers wengi lazima ishike trending nzuri. Wanasema kwamba ni kwa nini dada zake Mwambino wanaolewa na kuachika tena wanaolewa wawe wake wa pili? Hii nchi bana ni ngumu sana. Wanasema kwamba Sadala akapigwa kitu kizito utosini, magodoro yamechomwa moto. Wanasema kwamba yani nasikia kaita na wanasema kwamba ueleweki huko, upo kwa Harmonize, upo kwa Alikiba, yeye yupo pote pote. Wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa Jealous ya Alikiba featuring Mayorkun imevunja rekodi ya hiyo ya Diamond Platnumz ndani ya masaa 12, 1 million. Wanasema kwamba ukiwa unaumia ukiwa wapi jamani, mnateseka nyie, lakini Diamond ndo habari yenu, mtake mstake ndo hivyo. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sitapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel yetu ya Together Online, basi fanya kusubscribe, ya kisha subscribe unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila saa kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.